Kuweka makubaliano yatakayotuwezesha kuweza kufanya kazi kwa pamoja na kuwafikia wakulima wengi zaidi. Kama unavyofahamu kwamba ushirika ni biashara na ushirika pamoja tunajenga uchumi. Basi sisi watu wa Airtel tunasema kwamba nia na madhumuni ya kuwepo leo hapa ni kuhakikisha kwamba makubaliano haya yanaenda kufanyika na kuwezesha Watanzania wengi zaidi hasa ambao wako kwenye vyama vya ushirika basi wanafaidika na huduma zetu. Na huduma hizi haswa sio kwenye simu tu ambazo wataweza kupata taarifa, lakini kikubwa kabisa ni zile huduma za kifedha na vile vile elimu inayohusu fedha. Basi kwa ushirika huu ambao tumeingia leo na TCDC, basi kama tume ya ushirika tunachotaka kuambia Watanzania wote ni kwamba uchumi wetu unajengwa haswa na wa kilimo, na sisi kama kampuni ya simu za mikononi ya Airtel tumeamua kuwafikiria wakulima kwa kupitia tume ya ushirika ili kuwawezesha nao waweze kupata manufaa zaidi katika shughuli mbalimbali wanazozifanya ambazo zinahusiana na kilimo.
Critical pillar of the economy of Tanzania, but the livelihoods of our people in Tanzania. So for us, it gives us great pleasure to be able to support such a sector. Now, Airtel Money would really like to get involved in this sector for the following reasons. Because we believe that we can impact the lives and the productivity of our farmers. We have tools and capacities that we believe, if given to farmers or exposed to our people, would greatly simplify, one, the processes within the farming subsector in the various value chains. And these processes not only would be around the areas of simplifying payments and digitizing payments, but also access to information, access to literacy. So we are very keen to play a role, to play our part, not only in digitizing Tanzania, as is one of our goals of our government, but also improving.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwaalika nyie wenzetu wa Airtel, karibuni sana.
Asante.
Lakini pia kuchukua nafasi kualika na Watanzania wengine kuweza kuhudhuria katika siku ya ushirika duniani, lakini hasa mkoa wa Dodoma, si ndio? Na mikoa ya karibu kama Singida, si ndio bwana Chintinka? Waambie wanaushirika wote waje washiriki kwenye siku ya ushirika duniani, labda kwa niaba ya Watanzania wengine ambao wanaweza kuwa wako mbali na hawawezi wakafika. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi nishukuru sana, niwapongeze sana, lakini niseme kwamba niko tayari kwa ajili ya kusaini MOU kati ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na